Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 11 2018, Jumapili ya 32 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo kwa siku hii, Jumapili hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 16. Somo la pili linatoka katika barua kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 28, na somo la Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 38 mpaka 44. Tafakari yetu leo itaongozwa na somo la Injili pamoja na somo la kwanza. Naomba tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, somo hili la Injili tulilosikia sasa hivi ni la muhimu sana kwetu kwa siku ya leo. Neno la Mungu linatugusa sisi sote. Sehemu ya kwanza ya somo hili la Injili kuanzia mstari wa 38 mpaka wa 40, hii Injili ya Marko sura ya 12, sehemu ya kwanza inaongelea jinsi Yesu alivyowakemea waandishi, na mstari wa 40 mpaka wa 44 ndio unaongelea juu ya mama mjane. Tuanze na hii sehemu ya kwanza. Yesu anawakemea waandishi ambao walikuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, walipenda kuvaa kanzu ndefu wanapotembea. Pili, kusalimiwa masokoni. Tatu, kuketi mahali pa heshima katika masinagogi. Nne, kukaa katika viti vya heshima karamuni. Tano, kula riziki za wajane. Sita, kusali sala ndefu. Na Yesu anasema hukumu yao itakuwa kali zaidi. Shida ya watu hawa waandishi ilikuwa ni nini? Kwanza kabisa kuhusu swala la kuvaa kanzu ndefu. Wakati ule wa Yesu, wale waandishi walivaa kanzu ndefu, na kwa utaratibu wa wakati huo, mtu aliyevaa kanzu ndefu na inafika mpaka udongoni walikuwa ni watu ambao walikuwa ni muhimu na mashuhuri katika jamii. Lakini vile vile hao waandishi katika matukio muhimu walipenda kuvaa hizo kanzu kuonesha umuhimu wao na vile vile kwamba waonekane na watu. Lakini vile vile kwa kuvaa hizo kanzu ndefu, basi walipendelea pia kwamba wanapokutana na watu na hasa sehemu za masokoni na penye watu, basi watu wawepe heshima, wasalimie kwa heshima, basi wapewe heshima ya pekee. Kumbe watu hawa walipenda sana heshima hawa waandishi. Lakini vile vile katika masinagogi, hizo nyumba zao za sala, wao walipenda kukaa mbele kabisa, kulikuwa na viti maalum wanakaa, na wale watu waliokuja kusali waliweza kuwaona kabisa pale mbele kwamba basi hao wameketi mahali pale pa heshima. Lakini vile vile katika karamu au katika sherehe walipenda kukaa mahali pa heshima. Na kwa mila za Wayahudi wakati ule, kulipokuwa na sherehe, mtu alipokaa sehemu aliyopewa kukaa ilisema kitu fulani juu ya umuhimu wake. Mfano, mwenye sherehe au mwenye karamu alikaa hapa katikati. Upande wa kulia Kaa mtu wa kwanza kwa umuhimu, na upande wa kushoto mtu anayefuata kwa umuhimu au mashuhuri wake. Na hivyo kwa mwendelezo huo, kulia na kushoto, watu wengine waliendelea kukaa mpaka yule mtu wa mwisho. Kumbe Mafarisayo walipenda kukaa katika mahali kama hapo pamoja na waandishi. Lakini vile vile tumeambiwa kwamba walipenda kusali sala ndefu. Sala hizi walisali si kwamba basi ilikuwa inatoka moyoni, ilikuwa ni kutaka kujionesha kwamba basi wao ni watu wa dini. Tunajifunza nini kutokana na haya makemeo ambayo Yesu ameyatoa kwa Mafarisayo? Kitu cha kwanza ni kwamba sisi binadamu tuna hamu karibia sote, au basi baadhi, tuna hamu ya kuwa maarufu katika jamii. Ndiyo maana utaona mara nyingi, mfano katika kanisa, watu wanapenda pengine kupata cheo au nafasi fulani ili mtu huyo ajulikane na watu. Kuna watu wanaofanya hivyo na aonekane kama maarufu au mtu muhimu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini wapo watu ambao kwa kweli wanaweza mtu akawa na cheo fulani au nafasi fulani katika kanisa, na hao ndio wengi, kwa lengo la kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa lengo la kuwatumikia watu wa Mungu. Lakini wapo wachache ambao anapenda basi aonekane, awe na sifa, awe mtu muhimu. Sasa swala la kujiuliza, je, unapotaka hicho cheo au nafasi katika kanisa, lengo lako ni nini? Ni kutoa huduma au ni kwa maslahi binafsi? Unatafuta sifa au unachokitafuta ni nini? Tukumbuke kwamba Yesu ametufundisha kwamba uongozi ni utumishi. Mtu anayetaka kuwa kiongozi awe mtumishi wa wote. Na daima hapa napenda kuwakumbuka na kuwashukuru kabisa na kuwaombea wale watu ambao wana nafasi mbalimbali katika kanisa, wawe walei, wawe watawa au wawe wachungaji, mapadre, ambao kweli wanafanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo hili ni angalisho kwetu juu ya kutafuta umaarufu. Lakini kitu cha pili vile vile tukiangalia, si katika kanisa tu, vile vile katika umma, shughuli za umma, katika serikali, katika jamii, watu tuna kazi mbalimbali, tunahudumia watu. Lakini je, tunaweka watu hao kwanza au maslahi yetu kwanza? Kumbe kama Wakristo au hata kama mtu ambaye si Mkristo ambaye unasikiliza neno hili la Mwenyezi Mungu, hebu tuwatumikie watu, cheo chetu, nafasi zetu ziwe kwa ajili ya huduma, sio kwa kujinufaisha sisi wenyewe. Kitu cha tatu ni wazi, ni juu ya kutafuta heshima. Ni wazi kila mtu anapenda aheshimiwe na kuthaminiwa katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kuna watu wengine wanatafuta heshima kwa nguvu zote, niheshimiwe, nitambulikane katika jamii. Lakini tukumbuke kwamba jinsi ambavyo mtu anaishi vizuri, jinsi mtu ambavyo anatoa huduma yake kwa watu, anavyoishi na watu, watu wenyewe ndio watakupa heshima baada ya kuona jinsi unavyoishi, jinsi unavyojitoa na jinsi unavyoishi vizuri pamoja na watu wengine. Kwa hiyo tuliangalie hilo, tusilitafute kwa nguvu. Nilikuwa nasoma kitabu fulani juu ya mtawa mmoja wa kiume. Aliteuliwa na wakubwa wake kwenda kuwa mkuu wa nyumba moja ya kitawa katika mji fulani. Basi akasafiri akaenda huko, akawakuta watawa wenzake wakampokea vizuri. Lakini huyo mtawa alionekana mtu ambaye mtu wa kawaida, hapendi makuu, maisha ya kawaida, amevaa kawaida, mtu wa kawaida mno. Basi wale watawa wenyeji wakampa kazi ya kufanya kazi jikoni kule, kupika na kuosha vyombo, naye akapokea kwa moyo mweupe kabisa, akawa anafanya kazi. Baada ya siku chache, wakubwa wake wa mtawa huyo pamoja na askofu wakafika kwenye nyumba hiyo ya kitawa kusudi wamtambulishe rasmi na kumsimika. Kumbe wale waliompa kazi ya jikoni na kuosha vyombo walipopata habari hizo, kwa kweli walijisikia vibaya. Ninachotaka kusema ni nini? Tusipende zaidi kujikuza, tusitafute heshima, tutoe utume wetu vizuri na kuwahudumia watu vizuri kama Mungu anavyotaka. Lakini kitu kingine cha msingi ni kuhusu viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanaotumikia Katika kanisa inabidi tuwe makini kutokana na fundisho hili kujifunza kwa Mafarisayo tu. Kuna hatari ya mtu kutumia nafasi ya dini anayokuwa nayo ili kujinufaisha yeye mwenyewe. Anaweza akatumia nafasi hiyo kwa ajili ya manufaa yake kupata utajiri, na hii inaweza ikatugusa sisi mapadre, inaweza ikawagusa watawa, inaweza ikawagusa ninyi wale mlio na vyeo mbalimbali katika kanisa, makatekista na kadhalika. Tuwe makini na hilo. Na hili nalisema kwa sababu moja. Tumesikia jinsi hawa waandishi walivyokuwa wanakula nyumba za wajane, walivyokuwa na wanyonya. Kikawaida wale waandishi pamoja na Wafarisayo ambao walikuwa ni wataalamu wa sheria na neno la Mungu, walipaswa watoe huduma hiyo bure, na walipaswa labda wawe na shughuli fulani ambayo inaweza ikawapatia kipato chao cha kila siku. Lakini wao walibadilisha mafundisho na wakawa wanafundisha kwamba mtu utakapopata huduma ya neno la Mungu au kuombewa na kadhalika, utakapotoa sadaka utapata thawabu kubwa mbinguni. Utakapowapa watu wao kitu fulani, pesa au kitu fulani kama mali, unapata thawabu mbinguni. Na hivyo watu hata maskini walinyonywa, wajane walinyonywa na wakajinufaisha wao wenyewe. Kumbe tujiulize na sisi katika kanisa, katika jamii, je, tunawanyonya watu? Na hasa viongozi wa dini, tunafanya kazi hiyo vizuri? Kumbe tuitafakari na itusaidie. Lakini sehemu ya pili ya injili hii ni juu ya mama mjane ambaye alitoa sadaka senti 2, kiasi kidogo cha fedha. Na Yesu akawaita akawaambia wanafunzi wake kwamba muone mama huyu ametoa sadaka zaidi kuliko matajiri. Kwa sababu gani? Wale matajiri walitoa tu sehemu kidogo ya vitu vilivyowazidi, lakini yule mama mjane maskini alitoa senti 2 ambazo zilikuwa ni kiasi chote cha fedha alichokuwa nacho. Maana yake alijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Na tukumbuke kwamba ile sadaka iliyokuwa inatolewa katika masinagogi, katika mahekalu ya hao Wayahudi, ilikuwa kwa madhumuni kwanza ya kuweza kununulia kama sadaka vitu vya kutolea sadaka pale kwenye sinagogi, labda mafuta au divai, lakini vile vile na kukidhi haja au shughuli mbalimbali katika sinagogi. Na hivyo yule mama alitoa kwa ajili hiyo na yeye. Lakini tunajifunza nini? Mambo kadhaa hapa. Huyu mama tunasema alitoa mengi, alitoa kitu kingi kwa sababu alitoa kile alichokuwa nacho. Na hivi inabidi tufahamu kwamba, je, tukijiuliza sisi tunatoa sadaka kiasi gani? Kwa mfano kanisani, au zaka tunayotoa, au sadaka mbalimbali tunazotoa, je, ni kiasi kidogo? Labda pesa ya chenji imebaki kwenye mkaa, au nimenunua vitu imebaki vichenji kidogo, ngoja nitoe hiyo sadaka. Na pengine unaweza ukaenda hata kanisani ukaona sadaka, labda ukakuta mtu anatoa hata noti iliyochanika au na kadhalika. Na ninachotaka kusema ni kwamba tutoe kadiri Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Kama Mungu amekujalia kingi, mrudishie chochote kama shukrani, kama zawadi kwa Mungu, kumrudishia sehemu ya mali uliyopewa na Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwa zawadi ya afya, zawadi ya uhai, zawadi ya kazi yako na mambo mengi anayokujalia. Lakini nasisitiza zaidi, usije ukatoa au ukajilazimisha kutoa kabisa kabisa mpaka sasa ikawa shida tena hata ukakosa chakula. Hapana, toa kadiri Mungu alivyokujaliwa, kadiri ulivyopata. Na hii nasema kitu zaidi kama tulivyosikia utakavyosoma hasa, na nakuomba usome ile somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme. Pale Nabii Eliya, ukisoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 16, Eliya alikuwa kwenda katika mji mmoja wa Sarepta, akakutana na mama mmoja mjane aliyekuwa anaokota kuni. Eliya alikuwa na njaa, akamwomba mama yule maji. Mama yule alipokuwa anaenda kumletea maji, akamwomba tena na mkate. Yule mama akamwambia, siwezi kukupa mkate wewe, nipo natafuta kuni nitengeneze mkate nile mimi na mtoto wangu tufe, kwa sababu kwenye pipa lile la unga kulikuwa kumebaki unga kidogo, na kwenye chupa ile chupa ya mafuta ya kutengenezea mkate ulikuwa umebaki mafuta kidogo vya kutengeneza mlo mmoja, na basi ikawa ni mwisho, vitu vyote vikaisha. Na ilikuwa hivyo kwa sababu kwa miaka kadhaa, takriban mitatu, katika nchi ile kulikuwa kuna jua kali, mvua haikunyesha, kwa hiyo kulikuwa na njaa. Lakini nabii Eliya anamwambia kwamba nipatie nitengenezee kwanza mimi, na wewe jitengenezee mwenyewe na mtoto wako, na hivyo vitu, unga pamoja na mafuta katika chupa Mama alipofanya hivyo, unga haukuisha, mafuta ya kuisha, na yeye mwenyewe Eliya alibaki hapo kwa nyumba ya huyu mama, na mama na mtoto wake wakala chakula kwa siku nyingi zaidi. Kwa naona yule mama angelikataa kumsikiliza Eliya, chakula kingeliisha siku hiyo na akafa. Lakini kwa kumsikiliza Eliya mtu wa Mungu, bila kujua ile ni moyo wake wa kujitoa kumsaidia mtu, akawa na yeye amepata faida. Kwa hiyo unaona kwamba kutoa ni kupokea. Tunapotoa na Mwenyezi Mungu anatujalia. Na kutoa ni moyo, sio utajiri. Wapo matajiri ambao wapo wanatoa sehemu kubwa ya utajiri wao, lakini wapo matajiri ambao wana vitu vingi lakini hawatoi vitu hivyo kadri Mungu alivyowajalia, ni wachoyo. Lakini vile vile wapo watu pia ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kidogo, lakini hata hicho kidogo mtu awe tayari kutoa hata sehemu ndogo kwa ajili ya kumpa mtu mwingine. Na ninaposema kutoa, tusifikiri kwamba kutoa basi ni kutoa basi fedha, vitu na kadhalika. Hapana. Kule kutoa, kwa mfano, muda wako kwa ajili ya mtu, kumsikiliza, kuwa naye, kutenda jema, tendo jema lote hata kama ni dogo kiasi gani, huko ni kutoa. Au kumwombea ni kutoa. Na tunapofanya hivyo, Mungu anaturudishia mara mia. Na ndiyo maana Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye alikuwa ni papa, aliwahi kusema kwamba hakuna mtu ambaye ni maskini kiasi kwamba hana kitu chochote cha kutoa, na hakuna mtu ambaye ni tajiri kiasi kwamba hahitaji kitu chochote kutoka kwa wengine. Nilikuwa nasoma mahali mfano mmoja wa mama mmoja ambaye alikuwa na gari lake, alikuwa anasafiri. Alipofika sehemu fulani, gari lake likaharibika, tairi ikapata pancha. Akawa anahangaika nifanye nini? Lakini hapo akajitokeza kijana mmoja akamsaidia kubadilisha tairi na gari lake likawa sawa. Yule kijana alikuwa ni kijana wa kawaida ambaye alikuwa anatafuta kazi ya siku kusudi aweze kupata chochote. Yule mama kama shukrani alitaka kumpa 20,000 yule kijana kumshukuru, akampatia. Yule kijana akakataa, akasema nimetenda fadhila, nimetenda haya, sio kwamba nilitaka nilipwe. Basi yule mama akamshukuru akaondoka. Yule mama aliposafiri akafika mji fulani, akashikwa na njaa, akaingia hoteli fulani kula chakula. Alipofika pale akaja kuhudumiwa na mama mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito. Basi yule mama aliyekuwa na gari, aliyekuwa ameharibikiwa na gari, akamuuliza yule mama mjamzito aliyekuja kumpa huduma, akamwambia, kwa nini uko katika hali hii, unakaribia kujifungua, ungebaki nyumbani ukapumzika? Lakini yule mama mjamzito, yule mtu wa huduma, akamwambia kwamba hapana, mimi nafanya hivi kwa sababu hali yangu ni ngumu, nataka nipate chochote ambacho kitanisaidia nitakapojifungua, basi hali yangu iweze kuwa nzuri. Basi yule mama akapata huduma hiyo, akatoa pesa kulipa. Yule mama mjamzito alipoenda kuleta sasa change, yule mama ambaye alikula chakula pale akaweka bahasha kwenye meza pale, na juu akaandika ujumbe: naona wewe mama ni mjamzito, shida ndio inayokufanya ufanye kazi hapo hotelini. Basi kuna mimi mtu kijana mmoja amenisaidia, niharibikiwa na gari, basi nakuomba uchukue bahasha hii na wewe itakusaidia. Yule mama kuja kufungua mjamzito akakuta ndani kuna milioni 2. Jioni alipoenda nyumbani akawa anamsimulia mume wake juu ya yaliyotokea, na akamwambia kwamba ule ujumbe ulisema kwamba kuna kijana mmoja alimsaidia asubuhi kutengeneza gari lake, na yule kijana akasema kwamba ni mimi niliyefanya hivyo. Kumbe unaona kwamba yule kijana alitoa wema wake kwa yule mama, na yule mama akaja kumlipa yule mke wake bila kujua kama ni mke wake. Ila yule mama mwenye gari alimsaidia yule mama mjamzito aliyempa huduma pale hotelini kama kurudisha fadhila, kwa sababu aliona amesaidiwa na yule kijana na yeye afanye kitu fulani. Kwa hiyo unaona tunapotenda wema, wema unaturudia. Tujihadhari, tutende wema vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya watu, na Mungu atusaidie katika shughuli zetu. Nazidi kukumbusha, kama bado hujasubscribe, subscribe ili tunapotoa ujumbe huu upate moja kwa moja, lakini vile vile wasambazie ujumbe huu watu wengine. Na mwezi huu ni mwezi wa 11 wa kuombea marehemu, tuendelee kuwaombea marehemu wetu. Nikutakie neema na baraka katika maisha yako ya kila siku, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana